Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mchome. E bwana, bila kuwasahau ndugu zetu wa Kim Classic Wear, duka maarufu kabisa hapa Kinondoni Studio, wajipatia bidhaa mbalimbali za kwa wale ambao wanapenda kuvaa kunyuka vitu, raba kali kabisa. Umeziona vitu hivi? Unapata raba kali kabisa kwa bei nafuu ambayo ni affordable kwa mtu yoyote Mtanzania wa hali ya kawaida. Mchome, unapata kitu kama hiki hapa kizuri kabisa.
Unajua kuna watu wanatuona mtaani tunapita, tuna shine, tunaingia uwanjani, tunapendeza, raba kali, mguu mkali, jeans kali, wanakuuliza kwamba vipi?
Kim Classic hawana baya.
Mchome location gani? Location ni moja, Kinondoni, Kim Classic Wear. Mwanangu, kuna unyama ni mwingi sana humu ndani. Yaani ukija hata na milioni 10 unaiacha hapa meza.
Bwana, nipo naye kujua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea usiku wa hapo jana. Bwana, kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas. Bwana, Simba ni kama vile wanasema washabiki wa Simba ile sare wameipokea kwa mikono miwili. Timu imepambana. Je, Mchome, wewe ni miongoni mwa watu ambao unakubali kwamba Simba ilipambana?
Mi kwa upande wangu naweza nikasema Simba imepambana. Unajua kwa nini?
Unakubali, umekubali?
Nimekubali kwa sababu gani? Ukimchukua mgonjwa wako akiwa anapelekwa ICU, unanielewa vizuri?
Ndio.
Ina maana ni mgonjwa ambaye yuko mahututi. Ushanielewa? Matokeo yatakayokushangaza ni wewe matokeo ya kuambiwa mgonjwa ameinuka na ametembea.
Mchome. Kwa taarifa ambayo haijakushtukiza.
Yaani hiyo ndo taarifa ya kushtukiza. Lakini ukiambiwa mgonjwa wa ICU amefariki, kawaida, kwa sababu ni sehemu wanaenda watu mahututi. Kwa matokeo ya sare jana Simba dhidi ya ASEC Mimosas.
Mgonjwa amepata nafuu.
So amepata nafuu, mgonjwa kakimbia. Mimi nakwambia kiukweli ni matokeo ambayo mwana Simba kokote unagonga kifua. Unasema jana so tulipambana, Mungu alikuwa yuko na sisi.
Tulipambana. Mchome.
Akia Mungu.
Pambana, umeona jasho na damu, kivumbi na jasho.
Nisikize nikwambie jana ASEC Mimosas ni kama alikuwa anakamilisha ratiba. Yaani ASEC Mimosas alikuwa anahitaji alama hii moja. Alama ambayo itamfanya aongoze kundi ili robo finali akaanzia ugenini. Ile ndio kwa target yake. Lakini unaangalia ASEC Mimosas amecheza labda dakika karibia 80 hana on target. Ina maana alikuwa haendi kutafuta matokeo, alikuwa anazuia tu apate alama moja. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Simba jana wamepambana, beki nzuri zimepelekea kupata ile sare ambayo ina matokeo mazuri kiukweli. Mimi niwapongeze sana wachezaji, wamejituma hadi kufikisha pale, kwa sababu kupata suluhu kwa ASEC Mimosas hii nyumbani kwake sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo. Ndio.
Kitu kikubwa sana. Wamepambana sana wachezaji. Salute, hongereni.
Bwana, umeridhishwa na kiwango cha washambuliaji wa Simba?
Hamna mshambuliaji pale. Hamna mshambuliaji kwa sababu ukiangalia bana, yani yule Fred Michael bwana, bora hata John Bocco.
Mchome.
Yaani mimi leo hii ukinitengea John Bocco na Fred Michael, mimi namchukua John Bocco. Kia Mungu, yani John Bocco bora hata John Bocco ana impact kidogo kwenye timu. Yaani akiwa pale mbele unamwona hata mtu kasimama. Yaani Fred Michael unaweza kumwacha mbele afu kaondoa mabeki wote na akakosa goli.
Bwana, kwenye fuadi hujaridhika.
Fuadi hamna Simba pale, Fuadi hamna. Unajua unamwona hadi mfumo wa Benchikha anakuwa anamtumia Sadio Kanouté kama namba 9. Sadio Kanouté namba 9, Chama winga, Saido winga, namba 10 Jobe. Sasa sio mfumo alioingia nao jana.
Mchome.
Chama alikuwa winga, Saido winga. Sadio Kanouté namba 9, 10 Jobe. Ina maana tayari hapa katikati yani da mtihani kwa kweli.
Hamna jambo.
Hamna jambo. Kwa hiyo ukiangalia hata Sadio Kanouté nafasi ambazo kwa anakosa jana. Ukimlaumu unamuonea kwa sababu sio position yake. Lakini kama mchezaji unapokuwa uwanjani kuipigania timu yako, kazi yako ni kufunga. Kuna yale makosa yale ukiyatenda mara kwa mara unaikosti timu yako, kwa sababu nafasi zinazopatikana ni chache kwenye mchezo. Inapotokea awe beki awe winga awe forward, inabidi uitumie upate matokeo mazuri. Kwa kitendo cha kupoteza zile nafasi kimeigharimu sana Simba kukaa kwenye pressure. Unajua mchezo wa mwisho Jwaneng Galaxy akishinda anafuzu yeye.
Akifuzu moja kwa moja. Akishinda
Anafuzu. Au labda leo Wydad si mechi yao ni leo
na Jwaneng Galaxy.
Ni leo. Kama Wydad leo akishinda ina maana tayari Simba ashajitia kwenye pressure. Umeona ASEC Mimosas ashaongoza kundi.
Umeelewa? Ina maana mechi ya mwisho Wydad akishinda anaenda yeye. Mechi ya jana ilikuwa ni lazima tushinde.
Wydad akishinda endi
Akishinda leo na hiyo mechi ijayo atakuwa na pointi 9.
anakuwa na pointi 9, alafu Simba na akishinda mechi yake na Jwaneng Galaxy hiyo inakuwaje?
Kanuni zile. Nimeona msemaji kaamka amepost kanuni nyingi. Kasema kweli jamani.
Si kwamba Simba kwamba ni head to head, kwa wanaangalia Wydad ana pointi 9. Simba yeye labda anasema ana pointi 9. Wanaangalia head to head.
Msemaji kaamka anachambua kanuni bwana, nimecheka kwa sababu kweli timu tunahangaika vibaya mno. Yaani tumekuwa sasa timu ya kuchambua kanuni. Yaani Simba hii tunachambua kanuni. Tunapata nafasi za magoli ya wazi. Jana Sadio Kanouté yeye na goli, hamna mtu golini anapiga nje. Alafu unasema Simba, yaani Simba Sports Club, timu yenye nafasi ya 7 Afrika, bado una wachezaji kama wale wanafanya nini?
Kwa bado bora Jean Baleke.
Yaani Baleke kuna nafasi ambazo zinatokea tunazikosa, tuna miss yule jamaa.
Kwa Baleke pale walete.
Baleke pale, yaani ule mpira kwa mfano kosa Sadio Kanouté jana kwa kusukuma tu golini. So unajiuliza wachezaji mpaka leo wanafanya nini? Yaani bado wako pale Simba wanafanya nini?
Hawana quality kucheza Simba.
Hawana quality kwa sababu wewe mchezaji wa unaocheza klabu namba 7 Afrika, unapata nafasi ya wazi ambayo ni nafasi ambayo kwenye mchezo inatokeaga mara moja tu au mara mbili. Ya wewe na goli, golikipa shapotea, unapiga nje.
Kwenye level kama ile ya klabu bingwa ni chache sana kuzipata.
Klabu bingwa alafu unacheza na timu kama ASEC alafu ni timu namba 7 Afrika. Ni uzembe. Kuna baadhi ya wachezaji sio klasi yetu, waachane nao, wanatupotezea muda. Ile nafasi kama angepata mchezaji mwingine tofauti na Kanouté na Saido kwa goli.
Bwana, kwa hiyo unaona Simba wakienda robo finali.
Inawezekana.
Inawezekana.
Hamna kisichowezekana. Jwaneng Galaxy ashatutoa mchezo wa kwanza. Akatutolea nyumbani pale kwa Mkapa. Sidhani kama yale makosa zakajirudia. Kwa naamini hata Simba tukiingia tutaingia kupambana. Kwa Jwaneng Galaxy matokeo atakayopata kwa Wydad ndio atampa moyo wa kuendelea au kubaki. Ushanielewa? Kama atamuua Wydad, atakuwa na advantage ya yeye kwenda.
Kama atamfunga Wydad.
Kama atamfunga Wydad, ina maana ana nafasi kubwa ya kwenda kuliko sisi. By the way, tujipe moyo, tuendelee kuiunga timu yetu mkono kwa kuiombea mengi mazuri.
Jwaneng ana pointi ngapi?
Jwaneng na pointi 4.
Kwa kishinda anakuwa na pointi 7.
Akishinda anakuwa na 7 yeye.
Kija huko kuja kuitafuta sare.
Anakuja kuitafuta sare au anakuja kushinda. Yaani Jwaneng Galaxy kiukweli. Na ndio maana hiyo kanuni ya Ahmed Ally anaichambua sana. Kwa sababu ile kanuni hadi Jwaneng Galaxy inamuhusu. Wataangalia head to head.
Kwa Jwaneng kumbe naye ana nafasi.
Yaani zile kanuni zina nafasi nyingi sana. Kwa hiyo ile kanuni hadi kwa Jwaneng Galaxy inafanya kazi.
Ina apply.
Ina apply Wydad, kwamba Wydad akiwa na pointi 9 ile kanuni ina apply. Jwaneng Galaxy akiwa wakifungana 7-7 kanuni ina apply. Kwa hiyo ile ni timu ya kanuni, mambo ya kanuni.
Lile kundi wanasema lile kundi ni gumu.
Kundi la kanuni lile.
Wewe unakubaliana kwamba ni kundi gumu?
Kundi jepesi sana. We mtu ana pointi 10 anaacha pointi 4. Mtu wa kwanza ana pointi 10 unasema kundi gumu gani?
MCHOME. Watu bwana wanaangalia ile kundi the way pale kuna Wydad, kuna Simba, kuna ASEC.
Nisikilize, kuna kundi la TP Mazembe inakuja 7-7 4-4.
Watu wote wanaenda hapo.
Kundi la Mazembe 7-7 4-4. Kundi la Ahli na Yanga 9, anayefuata na 5 na mchezo mmoja. Maana akishinda Yanga anampumulia Al Ahly anakuwa na 8. So masiala ndo makundi ya kiume. Sasa wewe kundi mtu wa kwanza anashafuzwa na 11, unamfuata una 6. Utahitaji kundi la kiume. Ndio maana kuna mbabe na wanyonge. Sasa hawa wanyonge ndo wanauana wenyewe kwa wenyewe.
MCHOME ni watu wakupendi bwana.
Shauri zao. Huwezi kusema ile kundi ni gumu kwa sababu anayeongoza na point 11 afu anayemfuatia na point 6. Ugumu uko wapi?
Kwa mbabe pale ni mmoja.
Mbabe ni mmoja, mgumu ni mmoja. Kuna makundi, mwanangu, ile kundi la TP Mazembe angalia. 7 7 4 4.
Yule mwenye pointi 4 wa mwisho anaweza kaenda kawa juu pale.
Juu, yaani alieleweki. Kuna makundi ambayo ya kifo, Mamelodi ana 7, TP Mazembe ana 7, anayemfuata ana 4, anayemfuata ana 4. Yaani
Kwa Simba robo finali lakini unamuona.
inawezekana kwa sababu tuko kwenye kundi la wachovu, ile kundi la watu waliochoka, kundi la watu ambao dhoful hali. Inawezekana yeyote atakayejipapatua vizuri akafuzu.
Kwa unawaambiaje Kiwale Simba? Kiwale unawaambiaje?
Kiwale aache pressure. Timu bado inajitafuta. Kuna baadhi ya wachezaji wanahitaji muda, kina Fred Michael, Jobe mwenyewe anahitaji muda kujipata. Miquissone ndo kama vile Saido gari lishanasa kwenye tope. Haya, unakuja huyu Kibu Dennis maskini ya Mungu Rastaman. Kibu mkandaji. Yanga amemfanya vibaya. Basi hali ngumu kwa kweli, dhofu la hali.
Tangu afunge ile mechi na mtani.
Yaani tangu aifunge Yanga hajafunga tena.
Na nyinyi si muondoka na Max Nzengeli.
Max ana goli nyingi wewe. Max sikafunga juzi, anakatimiza goli 8.
Sasa Max Sasa hivi kama vile ali flow yake kama ilitulia kidogo.
Unajua kuna kitu ambacho tukiamini. Sisi tunamuona Max ka flop, lakini angekuwa Simba alikuwa ndo mfungaji bora.
Mchome.
Sasa unapinga.
Watu wanasema bwana Max ni kama upepo, lakini kwa upande wa Kibu Dennis ni kama vile tangu ile goli ile la wananchi limempa kidogo mushkil.
Unajua kuna kitu wazungu wanaita classic na form. Form haibadiliki, classic ina change. Ushanielewa? Kimzungumzia Max Nzengeli, narudia tena, angekuwa Simba na Azam ndo top scorer. Kwa sababu top scorer wa Azam ana goli 8. Failasufi. Top scorer wa Simba ana goli 5. Saido Ntibazonkiza tena goli 4 za penati. Saido akiwa uwanjani anawazaga penati tu. Sijui unanielewa.
Mchome ni maana hakupendi Mchome.
Saido akiwa uwanjani, sasa wewe mchezaji una goli 5, 4 za penati, na maana unawaza penati. Kwa by the way, tunayemuona sisi kaflop, angekuja kwenye timu yetu ndio mfungaji bora huyo. Ndio mwenye magoli mengi, mwenye magoli 8, afu tunasema na hali ngumu.
Nani Max Nzengeli?
Max Nzengeli, sasa nitajie Simba winga mwenye goli 3 nakupa 10,000. Winga mwenye goli 3.
Mwenye goli 3. Winga.
Mwenye goli 3.
Anatokea pembeni.
Wa pembeni mwenye goli 3.
Lakini nikifanya mahojiano na mtu mmoja anaitwa Mzalamu wa Simba. Bwana yule jamaa kwenye Simba yake hataki masiara. Yule bwana yeye Simba kwenye jua, kwenye mvua. Yeye bwana Simba yetu, Simba yetu. Unamwambia nini Mzalamu?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unatokea ukiwa unaongea watu kama wale, zima kamera afu seti sim recorder. Mbeba na kamera nimezima. Vipi unaionaje Simba? Akijua kamera imezimwa. Ya anaongea vitu vingi sana. Sasa unajua kamera hamna.
Kamera hamna.
Mimi nakutanaga na hata kina washikaji zangu baadhi wa Simba. Hawajaturekodi wewe, naambia simu hizi hapo, weka mezani hapo, unaweka simu mezani. Mnaanza kuzungumza. Mwanangu nikikupa nondo anazozitoa utasema wala mchome hujui nani.
Hakuamini. Hujui kuongea.
Hujui kuongea. Wanatoa nondo nyingi sana. Kamera off, recorder off. Lakini ukiwashia kipaza utasikia we hii Simba ya kimataifa haifai. Yaani hii Simba tunamnyoa mtu dakika yoyote. Lakini wakina wanafiki.
Wakina Kiwale hao.
Yaani sikiza nikwambie, shabiki za Simba wengi tumetandwa na unafiki. Yaani tunakuwa tuna afu mimi hiki kitu ndio inakosesha garaha. Tusiishi kwa kujilinganisha na timu nyingine. Wewe ishi maisha yako. Kama timu yako inafanya vibaya, izungumzie timu yako inafanya vibaya. Lakini ukichukua madhaifu ya timu yako kuhamishia timu nyingine haiendani. Umeelewa? Haya, leo hii ukimchukua Mudathiri Yahya Abbas, yule jamaa anaipigiwa simu yule, unaambiwa siku akipokea ile simu zinaongezeka goli.
Mchome.
Sasa Mudathiri ametoka mavumbini huko, anakuja kuwa top scorer wa Yanga. Sina kwambia kila mechi anatupia na walimchukulia poa.
Na watu walimchukulia poa sana kwa
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo namaanisha nini? Sisi ukiangalia hata timu inavyocheza, angalia reaction za Benchika. Yaani mpira ukiwa unaendelea, muangalie Benchika anakuwa na hali gani. Ndio utagundua kwamba timu inafanya vizuri au timu inafanya vibaya. Muangalie tu kocha. Mimi sitoi kodi zote, muangalie Benchika.
Wewe usiangalie mpira unavyoendelea.
Wewe muangalie Benchika, je,
Ukiwa pale uwanjani muangalie Benchika harakati zake pale.
harakati zake anafurahishwa?
Muangalie usoni.
Muangalie usoni, angalia action zake za mwili, utagundua kwamba timu inacheza venye yeye hataki. Ina maana yeye anawapa maelekezo fulani, wakiingia uwanjani kila mmoja anafanya analoliweza yeye.
Sasa Mchome umeliona wapi hilo?
Wewe angalia hata mechi ya jana, Benchika kidogo apige mtu makofi. Yaani usemi kama juzaga hadi sometimes anachanganya. Mchezaji katoa pasi, Benchika analalamika. Hapo mchezaji ametoa pasi. Sasa juza Benchika pale anataka mchezaji afanye nini?
Kuna vitu ambavyo vinaendelea yeye akubaliana navyo.
Yaani vyote, yani kama dakika 90, unajua kocha akaji chini. Ni kocha wa maelekezo muda wote, afu maelekezo yake kama anaenda vice versa hivi.
Bwana Mchome, nikwambie tukutana baada ya mechi ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Wananchi wanasema ni kitaalam zaidi.
Unajua
Pacome Day umepiga bleach.
bleach. Unajua sio ya mchongo.
Bleach yako kile watu wanasema bleach yako kama vile, hebu waoneshe kwanza watu. Bleach yako kama vile, mbona kama bleach haieleweki?
Bleach yenyewe.
Watu hawajui kama Pacome kweli.
Hii ya mwana Simba sana kwa sikiza, baada ya mechi ya Yanga.
Kama nyekundu hii, afu ya Pacome nyeupe.
Baada ya mechi ya Yanga tunatoka kuja tunaimba nyimbo gani? Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza, unaweza. Hapo Mwarabu ashakufa goli 4-5.
Mchome.
Hapo lazima mkumbuke Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hapo sasa tuna change kidogo. Tunaweka hakuna mchezaji kama wewe Pacome. Unaweza, unaweza. Wana mwanangu, leo kuna raha sana. Yaani siku ya leo kwa Mkapa ukikosa, nakuonea huruma sana. Mr. Veyara nitakuwepo.
Bwana, mtu binadamu pekee ambaye anaweza akaona matukio ya mchezo wa mpira wa miguu katika jicho ambalo watu wengi hawawezi kuona.
Ambayo hawezi kuliona.
Namuita mzee wa VAR.
Ara nitakuwepo.
Anaona matukio.
Wananchi tukutane kwa Mkapa tukaenjoy.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Wakiwale chotu.